Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Bado tupo kwenye maombolezo kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tayari mwili wake umefikishwa Chato hii leo ukitokea Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya watu wa Chato kuweza kuaga mwili kabla ya mwili huo kupumzishwa kwenye makazi yake ya milele ambayo itakuwa ni Ijumaa ya tarehe 26, ndipo ambapo mazishi yatakuwa yanafanyika. Sasa yako mengi ambayo yameendelea kujiri wakati wa shughuli za kuaga mwili huu tangu pale ambapo shughuli hizi zilianzia pale Dar es Salaam, Uwanja wa Uhuru, kisha Dodoma, Zanzibar na leo Mwanza, kisha Chato. Sasa miongoni mwa yaliyojiri na kugusa hisia za watu wengi ni tukio hili ambalo nataka nikuonesha hapa. Wakati msafara uliobeba mwili wa hayati Magufuli ukiwa unatokea Mwanza kuelekea Chato, kufika maeneo ya Katoro Geita, katikati kabisa ya msafara, shughuli zikiwa zimepamba moto, katika hali ambayo haikutarajiwa na watu wengi, alijitokeza mwanaume mmoja kwenye msafara ambaye alikuwa amejipanga barabarani akisubiri kuaga mwili, na akaingia barabarani kisha akawa amelala chini ili gari inapofika ambayo imebeba mwili iweze kumkuta akiwa amelala chini. Na hii ilikuwa tu ni ishara ama ni sehemu ya yeye kuonesha heshima yake kwa hayati Rais Magufuli, akionyesha namna ambavyo ameguswa na kifo chake na pengine angetamani hata kupata fursa ya kulishika ama kusogelea hata gari, ingawa baadaye watu wa ulinzi ingawa baadaye watu ambao wanasimamia masuala ya ulinzi wakawa wamemuondoa na kumweka pembeni. Kiashiria ambayo tukio hili, tukio mengine ni pamoja na kanga, watu wameendelea kutandika kanga chini, wengine wanaweka miti, matawi mbalimbali ya miti kama ishara tu ya kuonesha heshima yao kwa mpendwa wao hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba.